Ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG alitoa ripoti ikionyesha wizi wa shilingi bilioni za Kitanzania 600. Sasa tunaendelea kuletea ripoti maalum za uchambuzi mbalimbali kuhusiana na sakata hili, na hii leo tutaangazia mwenyekiti tutaangazia ripoti hiyo ya CAG na wataalamu wanadai nini juu ya hiyo ripoti. Lakini kwa safari hii tunaangazia uongozi duni unachangia kwa kiasi gani kusababisha ufisadi huu. Tujiunge sasa na mwandishi wetu Daisy Opar, anarejea katika awamu ya pili ya uchambuzi wa ripoti ya CAG. Karibu.
Kuwasilishwa kwa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali iliyofichua ufisadi wa jumla ya shilingi bilioni 600 bila shaka umewaacha wananchi wengi na matarajio ya hatua kutekelezwa, lakini uwezo wa uwajibishaji unaonekana kutiliwa mashaka. PSC na LASC ikiwa jukumu lake ni kuishauri serikali baada ya kukamilisha uchunguzi wake. Kamati hizi mbili zikiwa na uwezo kikatiba kuwasilisha mapendekezo yake na hatua mwafaka dhidi ya wahusika. Katika chuo kikuu cha Mtakatifu Augustine maarufu kama SAUT jijini Mwanza, tunakutana na wataalamu ambao wamedai kuwa uongozi duni umechangia kwa kiasi kikubwa katika ufisadi kukithiri, hofu ikiwa muda umebaki mchache kwa bunge kufikia kikomo katika awamu ya serikali ya Rais Jakaya Mrisho Kikwete.
Sasa bunge lenyewe linapewa mamlaka ya kuisimamia serikali katika utekelezaji wa majukumu yake kwa niaba ya wananchi wa Tanzania.
Kwa hivyo na sisi ifike hatua tutizame tatizo nini. Je, tatizo hili limeletwa na mfumo wa uongozi au ni watu wenyewe, ili tuweze kutatua. Lakini ripoti hizi zitaendelea kuwa hivyo tu, kwa sababu ukiangalia upande wa mahakama, mahakama zimekuwa zikilalamikiwa sana na ripoti za ndani na nje ya nchi.
Matumizi mabaya ya ofisi yamechangia ufisadi kukithiri kwa baadhi ya taasisi za serikali na zile za mashirika binafsi. Jumla ya bilioni 600 zimefujwa huku taasisi mbalimbali zikiwemo serikali kuu, serikali za mitaa, halmashauri, mashirika ya umma zikitajwa kwenye ripoti hiyo. Daisy Opar, Star TV, Mwanza.